Nimetoka safari bila senti 5, siku nyingi nimefanya ila pesa hakuna. Nimetoka safari bila senti 5, siku nyingi nimefanya ila pesa hakuna. Najua utahisi anasa za dunia zilinizuzua, japo nimerudi bure mpenzi, usitamani hata kujihua. Nilipigwa na jua na mvua ili mradi nipate pesa. Hakuna nilichofanikiwa zaidi ya uwai, nikamua nirudi. Shukuru Mola, japo nimerudi bure, ya kesho anajua, usinitenge. Anachopanga Mungu mwanadamu hawezi kukipangua. Mama watoto wangu, nimetoka safari bila senti 5, siku nyingi nimefanya ila pesa hakuna. Nimetoka safari bila senti 5, siku nyingi nimefanya ila pesa hakuna.
Vizuri sana, vizuri sana. Niko na mwamba ndani ya nyumba anaitwa Olma. Ni msanii wa kizazi kipya ambaye ndo kwanza tunataka tumtangaze kupitia Tanganyika TV. Niliwahi kuambia kwamba tupo kwenye ukombozi. Tanganyika TV ipo kwenye ukombozi wa kukuza vipaji na kupromote vipaji vya Fizi ili viende kimataifa kama wasanii wengine ambao tunawaona sasa hivi ulimwenguni. Naitwa Marshal Rashid Lusambo Brino mbele ya kamera, nyuma ya kamera niko naye Abo. Bwana Olma, welcome.
Yeah.
Mambo vipi?
Poa.
Mzima nini? Au nikupe zile salamu za hapa kwetu nyumbani ni kwa mwavyo.
Ni mzima.
Ana vipi?
Poa kabisa.
Unajisikiaje kwa Tanganyika TV?
Anajisikia shwari kabisa kwa amani.
Shwari eh?
Yeah.
Labda niwape tu story fupi mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, kutokana na ulimwengu wa kijamii mtandaoni huko ndo bwana Olma amepata nafasi ya kufika hapa, ni kutokana na group za WhatsApp ambazo kulikuwa kidogo ni group la kampuni fulani hapa kwetu nyumbani ambayo ina support vizazi na vizazi, ni WW Company na group lake WhatsApp. Humo ndipo tulipomtoa msanii Olma. Na alikutana vipi na Tanganyika TV? Tutampa nafasi yeye ili huko kote ambako tutakwenda kuongelea kina kikubwa sana. Tumetoka WhatsApp mpaka huku leo tumekutana. Bwana, ni mara yako ya ngapi unafanya interview kama hizi toka ulianza safari yako ya music?
Kwa kweli hii ni mara yangu ya kwanza kabisa.
Mara yako ya kwanza.
Ndio.
Na wakujue kwa majina pia.
Kwa majina mimi naitwa Olma. Olma zaidi sana wanazoea kuniita Olma Sulu.
Olma Suluhu. Olma ni jina ipi, Kiingereza, Kiswahili?
Olma ni kifupi ya majina zangu zote.
Mafupi basi tuambie kwa urefu, Olma maana yake nini?
Olma tukimaanisha ile O origin.
Origin?
Ya M, M ni Mkandama.
Origin, yani origin.
Ya.
M Mkandama.
Mkandama. Ile A ni Asokolo.
Asokolo.
Ya.
Yani ndio kwa majina, yani ulipotoka tumboni kwa mama ukabatizwa hayo.
Yani ndio kabisa.
Unaitwa tena ulisema nani pale? Majina babu.
Olma. Yani origin Mkandama Asokolo.
Kwa urefu. Origin Mkandama Asokolo.
Yeah.
Origin Mkandama Asokolo ndio majina yako. Labda watazamaji wetu wanataka wakujue kiundani historia yako kifupi kuhusu music, ushawahi kuingia studio?
Kuhusu music ndio.
Yani safari yako ya muziki ilianzia wapi na producer wako wa kwanza kukurekodi jina lake nani?
Ya producer wangu wa kwanza kunirekodi kwenye muziki anaitwa Omji wa Uvira.
OMG
Ya wa pili anaitwa Machine Killer.
Machine Killer.
Ya hapa Baraka.
Kwa hiyo ndio una nyimbo mbili.
Ndio.
Nyimbo zako mbili hizo. Na ulianza muziki toka mwaka gani hivi?
Mziki tangu totoni tu ni kipaji ambacho Mungu alinijalia.
Ndiyo kipaji, nyota nzuri inaonekana alfajiri, na siku zote mtu anaanza, yani kipaji cha mtu kinaweza onekana toka ngali utotoni.
Yeah. Ndio.
Miaka, yani mwaka wako wa kwanza kabisa ukasema mimi nikaenda kukutana na Machine King, ukakutana na yule mwingine producer ulisema OMG Pro.
Na OMG Pro.
Alikuwa anafanya kazi studio ipi kwanza Uvira?
Uvira nafaa ku Peace Record.
Peace Record.
Yeah.
Sawa, toka ulipokutana naye kwa mara ya kwanza, sidhani kama zile tariki unazikumbuka, ila mwaka wako wa kwanza kabisa kuingia kwenye industry ya muziki.
Ni huu mwaka tu.
Huu mwaka.
Huu mwaka kabisa ndo nimekutana naye.
Bwana pole kwanza.
Haya sana.
Unahisi vipi utakuja kuweza kweli? Mbona wakubwa zako wamepambana, wamepambana, kichwa kimewauma mpaka leo, wamekimbia mpaka mji, baraka hawapo kwa sababu ya changamoto kuwa nyingi za maisha, alafu mziki hautakiki hata kusikia upande wa wazazi. Wewe hiyo nani, hiyo nguvu umeipata wapi ya kukuposhe mpaka na wewe uanze kuimba mwaka huu?
Kwa maana ni ndoto ambazo mimi nakwaga nazo. Yaani na huwa nawaza kabisa niwe mtu mkubwa kimziki.
Yaani unapendaga wewe mtu mkubwa kama vile wakina nani duniani, kwa mfano wasanii ambao
Mtu zaidi sana watu ambao napendaga sana nifikie, kuna Diamond na Konde Boy na kadhalika.
Kwa nini usiwe kama hawa katamiuno wako kwetu nyumbani wakina Fally Ipupa, Mopao, kwa sababu wanatumia gita kama unavyopiga?
Ndio. Kwa kama Fally Ipupa wakina Ferre Gola sijakataa, lakini sasa hivi mziki ni kuchanga tu, kizungu kikongomani.
Nikuchanga eh? Sawa, nikiona gita hapa imeandikwa Eglise Mepak.
Yeah.
Sijui kabla hujaingia huku profane ulianza gospel au tu ulijikuta tu na unaanza profane moja kwa moja kwa sababu na kipaji, na nani alikufunza kupiga gita?
Kuhusu chechi, mimi naingia kanisa.
Wewe ni Mkristo kabisa, muomba Mungu yani.
Mimi ni Mkristo, lakini kwenye Ukristo wangu siimbi. Siimbagi.
Yaani au wimbi.
Siimbagi. Lakini naingia kanisa kwa sababu kumwomba Mungu nisikosi kanisa kunizika. Na babangu ni mchungaji pia.
Babako ni mchungaji.
Sasa
Yaani Olma ni mtoto wa mchungaji. Yaani abu huko ni hatari, ila ni sawa, ni vizuri kwa sababu kwa msanii sio tatizo kubwa, na kila mtu anatakiwa awe na imani kwa sababu kila mwanadamu anatakiwa kumuomba Mungu.
yeah.
Msanii gani alikuvutiaga sana mpaka ukajikuta na wewe unaanza kuimba?
Alianza kunivutia hapa Kongo ni Ferre Gola.
Ferre Gola.
Napenda sana Ferre Gola. Napenda sana Papa Wemba.
Nyimbo gani ya Ferre Gola mtu akikwambia labda uimbe nyimbo ya Ferre Gola afu unapiga gita, watazamaji wetu wasikie kwamba huyu kweli alivutiwa na Ferre Gola mpaka akajikuta na yeye anajua kupiga gita na kuimba pia.
Ferre Gola.
Nyimbo yake gani ipo unajua?
Kapela kidogo tu na
Au kanyimbo tu, sio kapela, mimi naweza yani unipe tu mautamu baba nisikie. Nipe baba Olma, msanii mwenye kipaji kikubwa sana. Sijawahi kuona mtu kama wewe bro.
Baba minakuya unihurumie sana, kuomba unihurumie. Mudunia kama mtu anafanya mubaya, itika Baba, niko mtoto yako. Bisila niko mugeni, bisila niko mugeni, usinifungie roho baba yangu
Eh bwana Olma, ishia kwanza hapo bwana, chukua kwanza hii hapa.
Yes.
Yaani kama nikupe gari sina mwenyewe. Ila ni hivi sasa turudi kwenye story ya music.
ndio.
Eh bwana, wewe ulichaguliwa na CEO wa Tanganyika TV bwana MDM. Sijui ulikutana naye vipi mpaka afikia hatua kupenda talent yako, na kitu gani ulifanya mbele yake mpaka akuvutie?
Cha kwanza ni jambo la kumshukuru Wilson. Maana Wilson ni mtu ambaye anapenda sana muziki. Ijapokuwa hana ule uwezo wa kusapoti ile, lakini kwa maneno tu anatusapoti. Yaani alikuja niambia ya kwamba
Kuna mtu fulani.
kuna mtu fulani anahitaji mtu ambaye anaweza akapiga gita na anaimba. Yeah. Akaja akaniambia kwa kweli, na akaniambia ti bwana kiongozi MDM anahitaji, akipata huyo mtu kwa kweli atafurahi sana.
Atafurahi sana na Atapewa
Atapewa ile album na video.
album moja na video. Wewe kama msanii, baada ya Wilson kuja kukuona, CEO wa WW Company akakupa hizo habari, wewe kama vile msanii ulizipokea vipi na ulichukulia vipi katika maisha yako? Ni mara yako ya ngapi unapata watu kama hao ambao wanakuletea ofa kama hizo?
Ofa kama hizo za kuingia kwenye studio naona ni
Unaweza kupata mtu kama vile CEO wetu wa Tanganyika TV amejitolea akasema kwamba msanii yoyote ambaye kama hapa Fizi kuna vipaji na kama kuna msanii ambaye ana kipaji kizuri ajitokeze, na akatuma mfano fulani wa jamaa fulani, ni msanii mwingine ambaye alifanyia challenge ya Tanganyika TV, na wewe pia ukafanya hicho kitu. Nilikiona ndani ya group uliposti pia na wewe unaimbia Tanganyika TV, ukasema kwamba MDM ni mtu mzuri, ameleta mambo mengi huko Fizi, mabadiliko, la MDM hujawahi kumuona, tumaini hivyo, haujawahi kuongea naye na mpaka sasa hujakutana naye, ila aliyekukutanisha na sisi sasa hivi ni Wilson.
sijawahi. Yeah. Ndio. Wilson.
Ndio akasema ofa kama hizo ushawahi kuzipata mara ngapi? Kuna mtu anaweza kulipia nyimbo moja na mtu anajitoa kutoa album nzima na video, ni ofa mbili ziko tofauti.
Ndio.
Sasa wewe ushawahi kupata watu kama hao wangapi?
Hii moja ni yeye mwenyewe tu, sina mwingine.
Eh?
Yaani ofa kama na hii ni yeye mwenyewe.
Na vipi kuhusu maisha nyumbani sasa? Mzee ni mchungaji na siku zote ukiangalia tofauti kwanza na uchungaji hapa kwetu Fizi, wazazi wengi wanachukulia mziki kama uuni, hawaoni faida ipo kwenye mziki kwa sababu mziki haufanye nini? Haulipi. Na huku wasanii tunalalamika tunakosa manini watu wa kutupush, management hatuna.
Yeah.
Sasa wewe kidogo, kwa mfano MDM ametoka kama CEO amesema kwamba yeye akipata msanii mwenye kuwa na kipaji kizuri atampa ofa ya albamu ya nyimbo ngapi na hivyo. Kwa mfano ukipita ama akikukubalia anakupa hizo ofa, sijui kule mzee pia umaarufu ukija, wewe na baba mnaishi aje kabla hujatoboa zaidi, kwa sababu wazazi wetu ni rahisi kutuelewa hali ambayo tuko tunafanya music.
Ya, kwa kweli nampenda kwanza mzee wangu, maana mzee ndio ni mchungaji, anasimamia kanisa nyingi sana, lakini mzee wangu hajanibana kwenye mziki. Hajanibana kwenye mziki, napiga mziki jinsi ninavyojisikia mimi. Yaani mzee ananipush kwenye mziki wangu, naye anaona kama mziki ni kazi kwangu. Yaani kwa maana mziki inanisaidia na yani mzee ana kipingamizi kwenye mziki wangu.
Yaani anapenda, ana baraka zote.
Yaani baraka zote kabisa, na kupitia baraka za mzee ndo maana bahati hizi zinakuja.
Unajua kitu kimoja mpenzi mtazamaji, mziki ambao tunaofanya kama jirani yako, rafiki yako, wazazi wako, yaani wale watu ambao wanakuzunguruka kwa karibu hawaja kukubali, ujue mziki wako hauwezi kwenda mbali, kwa sababu wale watu wale wakikusupport na kukushika mkono, ina maana utapanua, utapiga hatua.
Ndio.
Na tukiangalia turudi kwenye 100%, nadhani maisha ambayo tunayoishi hapa nyumbani Fizi, unayaona wasanii tunasumbua kupata hela kidogo kidogo, eh? Asilimia tena ya wasanii wengi sana hawapo YouTube. Sijui kama hapa tukitafuta Olma, naandika Olma kwenye mtandao wa YouTube, sijui kama Olma tutampata.
Olma. Kwa kweli kwenye akaunti yangu ya YouTube sina.
Ona account YouTube.
Yeah.
Olma Facebook page nini?
Facebook unanipata?
Instagram.
Instagram
Na kwa nini mnakuwa wasanii wengi hapa kwetu nyumbani naweza kasema ni uvivu kwa sababu game hailipi, ndio kwa maana hawajitumi kufungua mitandao ya kijamii au vipi?
Sio eti game hailipi. Tatizo ni moja tu, hatuna wa manager.
Hivi kuna nyimbo gani ukiambiwa uimbe huwezi kuimba, na nyimbo ipi ukiambiwa uimbe unaichangamkia kwa kuimba hata kama kuna pesa ndani?
Wimbo wangu wowote tu, hata wa mtu fulani.
Wimbo tu aina yoyote, hata wa mtu fulani.
Zaidi sana Papa Wemba.
Mimi kwa mfano nikisema Olma, chukua pesa hii hapa, kuna nyimbo tunataka tuchukue ile kabila fulani na kabila ambayo inasumbua kabila ya Kongomani, ufanye nyimbo ya kuwapatanisha zile kabila mbili, na sio wewe ni unaishi huko, sijui hilo jambo, hiyo ngoma unaweza ukaipokea tu akulipe pesa, unaweza ukafanyia pesa ngapi?
Pesa ngapi? Kwa kweli pesa ambazo mimi naweza nikasema, na kiongozi wangu yupo nyuma yangu, kiongozi ndo anaweza kaongea ile. Kama mimi sasa, bei ya pesa ambayo naweza nikasema kweli ni pesa nyingi tu.
Sawa, studio ulisema ulifanya ngoma uliacha Uvira,
Ngoma ipo Uvira, ngoma ipo hapa.
ngoma iko Uvira, iko hapa. Kati ya ile ya Uvira na hapa ipi iko ipi wanakudai pesa?
Ipo ananidai pesa zote mbili.
Zote. Na haujapata pesa ya kulipa, so mzigo unaenda na wakati. So ni biashara ambayo inaenda kwa muda. Unatarajia hizo pesa zinaweza kupatikana lini ili ile kazi itoke kwa uharaka zaidi?
Zile pesa kufuatana na kizuri ambacho nitafanya, na imani Nitapata mengi tu na nitagomboa nyimbo na nitafungua ile YouTube.
Kuna changamoto pia, kuna safari nzuri ambayo inaweza kosa hadithi ya mabaya huko nyuma, ili mpaka ufikie hatua kuingia studio na kulipa zile pesa.
Yeah.
Kwa labda una historia nyingi sana, changamoto nyingi umepitia, sijui inakuweje, unaona utaweza?
Kwa kweli
Utaweza kweli kwa nguvu zako mwenyewe unaweza kupasua anga za muziki ili Fizi itoke na yenyewe watu waijue Fizi kimataifa?
Waswahili husema kidole kimoja huwa haivunji chao. Yeah, ndo nahitaji kidole kingine sasa. Yaani kama support hivi.
Sawa, na tungo zako nyingi zinaimba nini kuhusu maisha, mapenzi, nini, au wewe ni mwelimishaji unaelimisha kote kote?
Mimi nagusa tu popote pale akili itanituma, nikitaka nikuimbe wewe na kuimba.
Tofauti na zile nyimbo mbili ambazo ushaimba, nyimbo ngapi zingine ambazo umehifadhi tu?
Yeah.
Nyimbo ngapi zingine umehifadhi?
Nahifadhi nyingi tu.
Umehifadhi nyingi ambazo zitatoka.
Yeah, nahifadhi nyingi. Kuna wimbo mmoja wakati niliingia hospitali nilikopi ya Mike Voice kama Mike Voice. Yani nimekopi wimbo wake.
Ulifanya cover yake, nilikuwa ulikopi au ulifanya cover?
Yani tuseme si kufanya cover ile melody na maneno kidogo.
Yaani ulikopi tu melody, maneno.
Maneno sikukopi maneno yake. Nimekopi maneno yangu mimi, ya kwangu tu.
Uliandika maneno yako. Kwa hiyo wewe ni mtunzi au utungiwi, unatunga peke yako?
Peke yangu ninatunga na ninaandika mwenyewe.
Hili ndio ulijua ulipiga mwaka gani gitaa?
Hii gita ilianza hapa mwaka wa 2020.
Mwaka 2020. Ndio ulianza kujifunza gita.
Yeah. Ndio nilianza kujifunza.
Na aliyekufunza ni Mkristo au na pia anafanya hizi kazi zetu za kidunia, muziki yetu ya kidunia?
Yaani aliyenifunza sikufunzwa na mtu. Yaani nilikuwa naanza kwanza kupiga ngoma. Sasa kuona ndani ya kanisa ya mzee watu wanatia ile makiburi. Ndio nilikuwa na mimi najitumatuma tu kupiga piga gita kwa sababu mzee anajua gita. Sasa wakati mzee anapiga ninaangalia gisi mzee anapiga anapiga hadi nikajua kupiga gita.
Yaani ukitaka kunielewesha kwamba ni yani kuna watu waumini wa Kristo wale wapiga gita walikuwa wanawekea mzee pozi sana nini mpaka mzee awalipe.
Yeah. Yaani hadi mzee awalipe. Sasa ile neno ilinikera sana. Ndio mimi nikajifunza.
Sawa, tumalizie malizie, labda ulikuwa na lingine lolote lile la kuzungumza kama vile msanii kupitia kipaji chako, kuangalia namna gani unaweza ukapush muziki wako endelee kusonga mbele, na kwa yule ambaye alijitoa kama boss wa Tanganyika TV kusema kwamba akikupenda atakupromote ile album na video kadhaa ambazo atakupa katika hali ya kukupiga hatua kwenye music. Dakika moja kumalizia, alafu ningehitaji tena pia kwa kunifungia kipindi, unifungie kipindi wewe na melody nyingine nzuri tu, nisikie melody tofauti na ambazo nimeshazisikia hapa.
Yeah. Kwa kweli mimi namshukuru sana MTM. Ijapokuwa sijamuona ila naweza nikatamani sana hata picha basi.
Ndiyo. Umuone, yani hata picha yake hujaona.
Ya, hata picha nione. Maana sifa zake ni nzuri sana.
Haina tatizo, Mungu atasaidia.
Ijapokuwa mtu akosagi mbaya, lakini naanza mpenda kabla sijamuona. Na jambo nyingine namshukuru sana Wilson kwa kunifikisha hapa.
Wilson.
Bila yeye singefika hapa. Ila namshukuru sana, aendelee kwa huyu moyo, asifanye tu kwangu tu, hata kwa wengine.
Ndio, ndio.
Na kuhusu mziki wangu, kwa kweli sana nina imani nitafanya mengi sana na baraka itainuka kupitia mimi.
Na kuhusu account YouTube watu wasubirie mpaka mwaka gani?
Wao wasubirie tu punde, hata mwaka huu naweza nikafungua YouTube.
Ha? Hata mwaka huu?
Yeah.
Yaani bado kuna miaka, sio mwezi au nini?
Yaani sinaona yote ni kwa Mungu, tunachia Mungu tu, lakini na imani. Hata kesho, hata leo naweza nikafungua.
Basi niliwaza na kingine kama mwisho basi hata kidogo watazamaji wapate kuelewa kwamba umetufungia kipindi chetu kwa siku ya leo na melody nzuri na gita kwa nawatandikia ndani ya house hapo.
Maji yangu ya macho imenitoka na huruma kwa kuona watu wawili wanagabulana, mwingine na henda, mwingine na bakia huruma juu ya safari yeye. Safari oh, safari umeumiza moyo, wende wende ndugu, Siku kwa nguvu za
Nakwambiaga kila siku mpenzi mtazamaji, ukiangalia jimbo au tuseme hapa jijini DRC, mimi nasemaga hivyo, sionagi TV mama kama Tanganyika TV, TV yenye kuwa na roho nzuri, kupush na kutangaza vipaji vya watoto wa nyumbani pasipo na kujali chochote kile ambacho kinaweza kujitokeza. Leo tulikuwa na msanii ambaye ni Olma, msanii wa kizazi kipya ambaye ana nyimbo zake mbili ziko studio hazijatoka, na kuna ofa nyingine pia ambayo amepewa na CEO wetu wa Tanganyika TV ndio amemfikisha hapa bwana Olma. Yule akitenda akisema lazima atende, sio mtu wa maneno sana, ni mtu wa ma action.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Ambokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.